Bana, it's another beautiful day, beautiful time once again. Ladies and gentlemen, tunakutana tena on air kutokea pa BongoMedia1, na leo kwenye mic nimesimama mtu mzima Christboy_ATZ. Usisahau kunifollow kwenye kurasa zangu za social and network, mini kule Facebook, Instagram, also Twitter. Na moja story kubwa ambayo na kusogeza Rena kutokea pa BongoMedia1 is all about interview ambayo ameifanya mtu mzima BurnaBoy all the way kutokea kule Lagos nchini Nigeria mwishoni mwa wiki hii huko Lagos nchini Nigeria kupitia NAIJAFM inayosikika kwenye masafa ya 102.7, na akimtaja mtu mzima ALIKIBA all the way kutokea nchini Tanzania na East Africa kwa ujumla for the first time. So it's the first time kwa mtu mzima BurnaBoy kumtaja mtu mzima ALIKIBA ambaye ni King of Bongo Flava kupitia interview ambayo ameifanya pale NAIJAFM inayosikika kwenye masafa ya 102.7. Asa kwa wale ambao mfahamu msanii BurnaBoy, let me explain the history of mtu mzima BurnaBoy in short, au sio? Bana, BurnaBoy jina lake kamili anafahamika kwa jina la Damini Ebunoluwa Ogulu. Huyu ndo mtu mzima BurnaBoy. Bana, alizaliwa mwaka 1991, mpaka this time ninavyokusanua BurnaBoy ametimiza umri wa miaka 29. Bana, BurnaBoy is a singer, a songwriter, rapper and dancer. So kwa wale ambao mfahamu Kiingereza ni kwamba BurnaBoy ni mwimbaji, ni mwandishi, lakini pia ni mtu ambaye anaweza kafanya mziki wa rap, lakini pia ni mtu ambaye ni dancer, nikimaanisha kwamba ni mchezaji, au sio? BurnaBoy basi alishinda tuzo ya BET Award mnamo mwaka 2019 kama Best International Artist, lakini pia akashinda tuzo ya MTV Europe kama Best International Artist mwaka huo 2019, lakini pia akashinda tuzo ya Album of the Year kupitia tuzo za All African Music Award, ilikuwa ni mwaka 2019, lakini pia akapata nominee au nomination kwenye tuzo za BET Award katika kipengele cha Best World Music Album. Bana, huyo ndo BurnaBoy. Lakini pia mwaka 2020 bana, mtu mzima BurnaBoy by the way amepata nomination tena kwenye tuzo za BET Award kwenye kipengele cha Best World Music Album kupitia album yake ya TwiceAsTall, au sio? Lakini pia mtu mzima BurnaBoy bana amesha release album 4, ambapo album yake ya kwanza inafahamika kama LIFE. Bana, yeye aliachia mnamo mwaka 2013, then akaja akaachia album inayofahamika kwa jina la Outside ambayo ilikuwa ni mwaka 2018, lakini pia akaja akaachia AfricanGiant ambayo ilitoka mnamo mwaka 2019, then akaja ka release TwiceAsTall ambayo iliachiwa mnamo mwaka 2020. Hizo ndo album 4 ambazo BurnaBoy amesha release katika career yake ya muziki, na zote ni album ambazo zimempa mafanikio makubwa mtu mzima BurnaBoy. Speak about album kama TwiceAsTall ambayo imeachiwa mwaka huu 2020 na tayari imeingia kwenye tuzo za BET Award kwenye kipengele cha Best World Music Album, au sio? Lakini pia ukizungumzia album ya AfricanGiant ni album ambayo imempa tuzo nyingi mtu mzima BurnaBoy. Lakini pia tuna ngoma ambazo zimempa mafanikio makubwa mtu mzima BurnaBoy mpaka leo mimi na wewe tunamzungumzia mtu mzima BurnaBoy. Tunazungumzia ngoma kama On The Low, lakini pia tunazungumzia ngoma kama Yeye ambayo mpaka this time ninavyokusanua tayari ina views zaidi ya milioni 100 kupitia akaunti yake ya YouTube. Lakini pia tunazungumzia ngoma kama Anybody, lakini pia tunazungumzia ngoma kama Wonderful, tunazungumzia ngoma kama Red Life, lakini pia tuna ngoma kama Monster You Made, lakini pia tuna ngoma kama Bona, tuna ngoma kama Kambare, lakini pia tuna ngoma kama Collateral Damage, lakini pia tuna ngoma kama Odugu. Hizo ndo baadhi ya ngoma ambazo nimekusogeza Rena kutoka hapa BongoMedia1 ambazo ni most success song from msanii BurnaBoy, japokuwa zipo ngoma nyingi ambazo zimempa mafanikio BurnaBoy mpaka leo BurnaBoy akaweza kutoboa kimuziki worldwide, au sio?
Lakini pia katika hiyo interview ambayo alifanya pale NAIJA FM kwenye masafa 102.7, bana mtu mzima BurnaBoy basi aliulizwa kwamba do you know ALIKIBA from East Africa? Aliulizwa kuhusiana kwamba na mtu mzima ALIKIBA kwamba unamfahamu ALIKIBA kutokea kule Afrika Mashariki. Bana BurnaBoy alizungumza akisema kwamba yes, I know him. He is a very talented musician in Africa. I love his music. Is among of African music done well in the music industry here in Africa. Bana, hayo alikuwa maneno ya mtu mzima BurnaBoy kwa mtu mzima ALIKIBA baada ya kuulizwa unamfahamu vipi mtu mzima ALIKIBA, akasema kwamba ninamfahamu ALIKIBA vizuri, is a very talented musician in Africa, ni msanii ambaye ana kipaji hapa barani Afrika. I love his music, napenda muziki wake. Is among of African music done well music industry in Africa, ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri katika soko la muziki hapa barani Afrika. BurnaBoy akaendelea akisema kwamba I wish one day to make something with that guy, akisema kwamba anatamani siku moja afanye kitu na mtu mzima ALIKIBA. Bana, hiyo ni interview ambayo BurnaBoy ameifanya weekendi ya wiki hii huko Lagos nchini Nigeria kupitia pale NAIJA FM ambayo inasikika kwenye masafa ya 102.7. Na ukitaka full interview by the way, tembelea website ya hiyo radio ambayo inapatikana huko Lagos nchini Nigeria. Lakini pia akaulizwa kwamba how do you say about competition of music about ALIKIBA and the Diamondplatnumz there in East Africa. Basi akaulizwa kwamba unazungumzia vipi kuhusiana na ushindani katika muziki wa mtu mzima ALIKIBA na mtu mzima Diamondplatnumz, ambapo BurnaBoy ameweka wazi akisema kwamba yeye binafsi anapenda ushindani kati ya ALIKIBA na Diamond kwa sababu unafanya muziki wa Bongo Flava uweze kufika worldwide, na wao kule Niger wamefahamu muziki wa Bongo Flava kutokana na ushindani wa mtu mzima ALIKIBA pamoja na mtu mzima Diamondplatnumz. Lakini pia akamzungumzia mtu mzima Harmonize akisema kwamba Harmonize ni miongoni mwa msanii ambaye amekuwa na ushikaji naye sana. Kama utakumbuka mtu mzima BurnaBoy alishashirikishwa na mtu mzima Harmonize kwenye ngoma Kainama, ambapo humo ndani alikuwepo mtu mzima Harmonize akimshirikisha mtu mzima Diamondplatnumz, lakini pia akimshirikisha mtu mzima BurnaBoy. So ameweka wazi kwamba yeye amekuwa na ushikaji mzuri kabisa na mtu mzima Harmonize. Bana, una mtazamo gani kuhusiana na hiyo interview bana? Share mawazo yako hapa chini katika sehemu ya comment section kuhusiana na BurnaBoy kumtaja mtu mzima ALIKIBA na kusema kwamba anatamani siku moja waweze kufanya kitu kwa na mtu mzima ALIKIBA. Kama nilivyokuambia before, langu jina naitwa Chrisboy_ATZ. Bana, bye bye, see you next time.